Akamshika Said Abul Hasan Shadhili, Said Ahmad al-Badawi, akamshika Said Ahmad al-Rifai, akamshika Said al-Haddad, akamshika Said al-Attar, akawashika Sadat Baal Alawi. Wote ukiwashika kikweli, hawezi mtu mchafu mchafuzi wa dini akaja akakuchezea, akaja akafanya aje? Una kinga na huko peke yako. Kwa hivyo hawezi akakuchezea na akafanikiwa. Nanielewa ninavyosema? Na hiyo ni tarika, hao ni mabwana wa tarika waliohitariwa na Mungu kutuongoza. Wameondoka kwa usalama na wametuachia neema. Ukiishika si rahisi kupotea. Ukiishika si rahisi kupotea. Kwa hivyo nasaha yangu ni kuwa mwenendo huu tuushike. Mmeushika? Mbona nasikia moja moja? Mmeushika? Baba, mmeushika vizuri? Insha Allah, Mungu atusaidie. Ya Rabbi, tusaidie, tuzidishie imani zetu na utusamehe yote machafu, utusamehe na ututie katika kundi la wapenzi wako, ahli la ilaha illa Allah. Kundi hilo tunakuomba ututie, tuishi katika ulimwengu tukiwa Waislamu wazuri, na utufishe na kauli la ilaha illa Allah katika kundi la watu wazuri, na kesho siku ya Kiyama utufufue na la ilaha illa Allah pamoja na wapenzi wako ahli la ilaha illa Allah.
Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام. اللهم عافنا وطبنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Samahani, kitu kimoja ambacho niliambiwa 15 na naona ishafika. Kuna kesho tumefiliwa na mama yake Bwana Feruzi. Bwana Feruzi tuna pamoja, tuko pamoja kwa miaka mingi. Bahati mama mzazi kafariki. Ilikuwa mazishi yake leo, lakini itakuwa kesho saa 4. Msikiti huu umezaliwa na msikiti aliojenga yeye, kutujengea sisi. Mazishi yamebadilishwa, yatakuwa saa 7. Kwa hivyo tujitahidi sana, atakaojaliwa adhuhuri, kuna misikiti kule ambayo wanaweza akasali watu
Ni ule wa Sunni.
ule wa Sunni utakuwa katika msikiti wa Sunni mazishi.
Naam. Naam.
Basi kule msikiti wa Sunni kuna na msikiti wa Ibadhi kule na msikiti wa Ijumaa, yote mitatu iko pamoja. Kwa hivyo hakuna shida ya sala, tujitahidi kwenda kwa sababu ni mwenzetu. Itikafu ya kwanza mpaka kiasi ya itikafu 10 tulizozianza hapa Dar es Salaam, itikafu miaka 10 alikuwa anatuongoza yeye. Si vizuri kukwambieni, lakini inabidi nikwambieni kwa haya matokeo yaliyotokea. Tangu tunaanza siku 10 watu 300 tunakula shilingi 8,000. Watu mia ngapi?
300.
Tunakula shilingi ngapi?
8,000.
Kwa siku 10, sio kutwa, siku 10. Akitoa yeye shilingi 8,000 tunakula siku 10, sio 80,000. Mpaka ikaja 16,000, mpaka 25,000, mpaka ikaja 35,000, 45,000, ikaja 80,000, ikaja 100,000, 100,200, 20,000. Yaani yeye ndo anasimamia yote, kazi yetu sisi kupanga, lakini chakula na vifaa mtoaji ni yeye. Muda zaidi ya miaka 10. Itikafu zote tulizokuwa nazo alikuwa anaziongoza yeye, na msikiti wetu hapa uliozaa huu alijenga yeye. Kwa hiyo huyu kafiliwa, na ndio maana leo tulitaka kuivunja hii hadhara kwa sababu ya kifo hichi. Tulifikiri atazikwa leo, tukaona sisi kuwa na hadhara haifai kwa sababu ni mwenzetu, Wa ndani, sio mwenzetu wa nje, mwenzetu wa ndani. Kwa hivyo tujitahidi kwenda tukipata fursa, hata kama msikiti mwingine kule, kama huku watu wengi tutafanya vurugu, tunaweza kuomba msikiti mwingine tukenda tukafanya visomo kwa ajili ya masaa barabara. Maana iko misikiti yote iko pamoja, msikiti wa Ibadhi na msikiti wa Sunni na msikiti wetu wa Shafia, msikiti wa Ibadhi, msikiti wa Sunni, yani msikiti wa Hanafi na msikiti wa Shafia. Yote misikiti ya maimamu watatu iko pamoja. Kwa hivyo ikiwa huku tunaona kwa msikiti wa Sunni kwamba tutafanya vurugu kwenda kusoma, tufanyane tahalili na nini, tunaweza tukenda tukaomba msikiti wa Shafi au na mwenyekiti yuko hapa hapa, na yeye ni mmoja katika viongozi wa msikiti wa Shafi au msikiti wa Ibadhi. Yote katika hiyo uliokuwa karibu tunaweza kwenda tukafanya shughuli zetu barabara. Asalamu alaikum warahmatullahi. Na tunawashukuru sana waliokuja kutu na hii nayo waka ndio hii au nyingine ndio hiyo hiyo. Haya basi tunawashukuru sana na Mungu awatie imani, siku nyingine wasichukie, maana leo tumewachosha, wala hawajala kitu, wana watu moja watafutie kitu cha kula, maana kuna kitu cha kula atakutia muda.
Hawajala kitu.